Itakuja kutolewa mbele yetu na Sheikh Kabir Sheikh Othman Khamis. Hii sasa nafasi yako, ni wasaa wako ili uweze kuzungumza na watu wa Magomeni.
Alhamdulillahi Arrahim Arrahman alladhi jama'ana fi hadha almakan waja'alana jalisina mutma'innina yudhakkiru ba'duna ba'da shama'il alhabib almustafa min Adnan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil akwan sayyidina Muhammad alladhi yahtadi bihi thaqalan wa ala alihi wa ashabihi dhawil hikami wal irfan wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi rabbina ila yawmi ar-ruju'i ila Allahi al-malik al-wahid ad-dayyan. Wa ba'd, arbab as-sumuwi wal ma'ali, wa ala ra'sikum السيد الحبيب أحمد أحمد بدوي جمل الليل أطال الله بقاءه، شيوخنا الأكارم، أئمة المساجد، أساتذة المدارس، أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Liko jambo ambalo tunakubaliana watu wote kwa kauli moja, wakubwa wanakubali na sisi wadogo tunakubali, wazee na vijana wanakubali, kina mama wanakubali. Jambo hilo ni ittifaqul alama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui kitu chochote. Ndio tulivyozaliwa sote, la na'lamu shay'a, hatujui kitu chochote. Lakini Mola wetu kwa sababu katuleta hapa na anataka kuna baadhi ya mambo tuyajue, akatupa wasail za kutusaidia kujua, akatusaidia kutupa mambo yatuwezeshe kujua, na ameeleza hapo hapo mwenyewe, waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, akakupeni jauhar inayokusaidieni kusikia, jauhar ya kuona na jauhar ya moyo, yani kuzingatia, ili sasa tuweze kujua. Anasema ametupa hayo la'allakum tashkuruna, ili tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bila kutupa haya mabwana, tungekuwa hatusikii, hatuoni, hatuna moyo uzingati wao, basi hata ujuzi mdogo usingepatikana. Akatupa hayo tuweze kujua ili tumshukuru Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nimeanza na maneno haya? Hapa kwenye ulimwengu ukimuona mtu anajua chochote biduni istithna, ukimuona kuna anachojua chochote, masdar ya hicho anachokijua ni mambo mawili: ama kafundishwa au kuna mahala ameiga. Chochote unachokijua hapa, hicho kuna aliyekusomesha kwa maana ya kukufundisha, au hukusomeshwa pahala, ila kuna sehemu hicho wewe unaiga. Ujuzi wetu wote unaishia hapo. Lakini kwa sababu raghba ya watu wa sasa si kujifunza, si kusoma, sasa imekuwa mengi ya tunayoyajua ni yale tuliyoiga. Sijui mwenzangu ulioko hapa, yote ulioyajua umemuiga nani?
Nani tulomuweka tumuige kwenye mambo yetu? Kwa sababu tumezaliwa hatujui na kusoma hatutaki, lakini tunajua mengi. Tumemuiga nani? Yuko tulomuiga. Utamuona mtu, na hasa vijana walioashiriwa hapa na Al-Akhi Al-Fadil Sheikh Ali, amezaliwa na watu wazuri, wazee wake ni Waislamu wazuri tu sana. Kuna kilichopungua, ikabidi haya unayomuona nayo leo sawasawa kama anayasema au anayafanya, kuna mahala kaiga. Anatoka nyumbani kwake kijana wa watu wema kabisa, amevaa suruali yake kaishusha chini kabisa kwenye mapaja mpaka kuwezesha mukadima wote ukawa nje ukaonekana. Alijuaje? Alijuaje kama kuna staili hiyo ya kuvaa? Nikivaa niwache suruali chini alafu sehemu ya mwili wangu. Amejuaje? Kuna mahala kaiga. Wako watu wameiga kusema, wamewaiga watu, hakuna aliposoma ameiga. Kuna watu wameiga wenzao kuvaa, anavaa kwa kuwa kuna mahala ameiga. Kuna wengine wameiga kutembea, anatembea kama fulani, alikuwa hajui, ameiga. Wahakadha. Wewe unamuiga nani? Mola wetu alipojua kwamba ima tutafundishwa au tutasoma, na kwa kuwa kila tukenda mbele kusoma mapenzi yanapungua, akthari ya mambo yetu tutaiga. Akapenda Mola wetu asituache sisi wakiwa tukae hairan, hatujui tuelekee wapi pa kuiga. Akatusaidia Mola wetu na tunafaa kushukuru sana. Isomeni aya namba 21 sura ya 33, Suratul Ahzab. Yaqulu Maulana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa kuwa kazi yetu ni kuigana igana, sasa tunamuiga nani? Mola akatupenda akatuletea mtu mahsusi, mtu maalum wa kumuiga. Anayetaka kuvaa sasa amuige nani? Anaye mtu wa kumuiga. Anayetaka kuiga kula atamuiga nani kwenye kula? Anaye mtu wa kumuiga. Kijana mtaani hakwenda madrasa, hana alichojifunza, anataka mahala pa kumuiga, anaye wa kumuiga. Alhasil, kwenye kila mambo yetu tukawa hatukusomeshwa, Mola katupa mtu wa kumuiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi wa kumuiga tumeshawekewa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule tumuige. Bwana mmoja nilibahatika kukaa naye pamoja kwenye meza ya chakula, tunakula pamoja baraka ya chakula mahala katika hadhara kama hivi. Sasa mwisho mwisho wa lile tukio la kula, akawa ananipa mimi nasaha. Nasaha yake ananinasihi tuokote okote vile vipande vipunje vya vyakula vilivyoanguka chini, inaitwa iltiqatu bakaya taam, tuokote okote vile vyakula vya chini tule pia. Nikamuuliza, kwa nini tuokote vyakula vya chini tule? Akanambia ni sunna. Hii ni sunna imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikamwambia nakushukuru kwa nasaha, lakini mwenzangu, tulipoanza kula nimeona sunna nyingi sana umeziwacha. Wewe umekumbuka huku mwisho, lakini mwanzo huku umesahau. Iko sunna kasa inaitwa taklilu lukma, ni kupunguza ukubwa wa tonge. Mtume hataki tonge liwe kubwa, la bihasabi luqaimatin yuqimna sulba. Muislamu ale vitonge vidogodogo tu hivi, sio kumenya tonge kama unajenga barabara, la. Sasa hii sunna uliisahau tulipoanza kula, lakini ulisahau sunna nyingine ndugu yangu. Tulipoanza kula hapa, Mtume kamfundisha kijana wake, kamwambia kul mimma yalika, samillaha wa kul mimma yalika, kul biyaminika wa kul mimma yalika. Ulitakiwa ule chakula kilichokuelekea hapa mbele yako. Lakini sasa bahati mbaya bwana, tulipowekewa sahani ya chakula ikawa baraka ya nyama na samaki ziko upande wangu zaidi, nikakuona unaruka ule mkono unakuja upande wangu kufuata zile nyama upande wangu, ulisahau kul mimma yalika. Lakini nikamuuliza umesoma wapi mwenzangu? Kumbe akanambia mimi sijaenda hata chuo bwana, sijaenda madrasa kabisa. Ina maana na ile kuokota vile vibaki babaki vya chakula kuna mahala ameiga.
Ameiga. Nakusudia nini mimi? Vijana tusiharibikiwe, tusiwe tumeharibikiwa kama yatima. Mola kashaturahamu, kashatupenda sisi, ndo ametuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kila tunalotaka kuliiga turudi tuulize, tuambiwe Mtume alifanya nini katika jambo hili. Turudi tuulize wajuzi watufundishe Mtume alielekezaje katika jambo kama hili. Tusimuige kila mtu, na madhara yamepatikana. Nataka niondoke katika hii minasa. Madhara yamepatikana katika masiku yaliyopita. Kuna watu waliingia barabarani, wengine Magomeni hii na waliishia kubaya, waliishia kubaya. Ukiwauliza, we ulitoka ukaenda nje kufanyaje? Yale mambo yameanzishwa na nani? Kwa natija gani? Ulikuwa ufaidike nini? La yaarifu aljawab alifan wala yaa. Alitoka baada ya kuwaiga wenziwe, hakuwa amejua kama kuna maelekezo mahsusi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi niliwaambia watu kwenye tukio lile kabla halijaja, imeshapita kadari, kwa sababu najua kuna watakaoiga. Nikasema kuna watu siku hiyo wataamka, lakini wakiwa mahospitali. Kuna watu siku hiyo wataamka wakiwa kwenye kuta za magereza, na kuna watu wengine watatupa kazi ya kufanya ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna watakapotembelea maeneo ya Kisutu, sio kwenda zikwa, kutembelea tu. Na hayo yalithubutu kwa sababu tumeacha mahala bora pa kuiga tulipopewa na Mola wetu kwa Bwana Mtume Muhammad. Tumeiga maeneo yasiyofaa, vijana wakaharibikiwa na tunazidi kuharibikiwa. Aina salamatuna, tunasalimikaje? Jamanini, vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu, turudini sasa haraka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo kuna manhajul haya, ndiyo kuna saadatu daraini. Tutapona hapa na tutapona mbele ya Allah siku ya Kiyama insha Allah taala. Mola atupe usalama na atupe mahaba ya Bwana Mtume Muhammad na atuwezeshe kumuiga na kumfuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyosema awali, maneno ya mashekhe, hasa mashekhe fasaha kama hawa, huna cha kuongeza. Tumuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu ampe kila khair inshallah. Mwenyezi Mungu amuongezee ilmu, amuondolee kila shari inshallah. Sallallahu ala Muhammad.